Pale. Kwa hiyo tunahitaji maji. Tena tunahitaji maji ya kutosha. Kitongoji chetu ni kikubwa, kimeanzia huku kikaishia 18, ni kikubwa sana, kinahitaji maji mengi sana, lakini hatuna maji. Kwa kweli yako mbali na sisi. Nashukuru.
Sisi hatuna mtendaji wa kulalamika apeleke taarifa zetu kwa mkoa ama kwa serikali na shida za wananchi wa hapa. Halafu kuna swala la kituo cha polisi. Kituo cha polisi ni cha zamani, hakina dirisha. Unapokamatwa unafungiwa, hewa hakuna. Sasa kama una pressure ama una ugonjwa utakufa, utadedi hapo hapo. Nimeona umekuja na makomishina wakuu, waende wakaangalia kile kituo cha polisi, waweke dirisha ili mhalifu ama mtu amefungwa mfungwa apate hewa safi.
Jina langu naitwa Lucy Edward. Kero yangu kubwa ni shule ya msingi Samunge. Shule yetu ya msingi Samunge imekuwa ya zamani sana. Ukiingia kule ndani madarasani unakuta nyumba imebomoka, mafi ya popo imedondoka chini. Tunaomba mkuu wa wilaya tusaidie, kama kuna hela yoyote ya serikali tusaidie kukarabati hiyo shule, kwa sababu tukiangalia hiyo shule watoto wataweza kuangukiwa na hiyo ngema ya mafi ya popo ni mengi sana.
Majina naitwa Jackson Msafiri, msaliwa wa Samunge. Kero ya wananchi wa Samunge, nadhani hapa nasikia serikali kila siku wanasema vijana wana ajira. Ajira ni kilimo. Tuna tatizo la utaalamu wa kilimo. Leo tunalima, upandaji tunayepanda ni ule wa zamani. Vile vile yale mazao yanashambuliwa na wadudu. Mtaalamu wa kutuelekeza dawa ya kupiga hatuna. Inabidi tunatoka tuende tukibuni madawa ya kuweza kupiga zile mazao. Zingine tunapiga zinachoma, ila ukiuliza unaambiwa kuna bwana shamba, si kuna nani, lakini hamna msaada wa aina yoyote. Tuna tatizo la mifugo. Leo mifugo zinapata shida. Mpaka ukamtafute bwana mifugo uje umuelekeze, gharama ni za kwako, kila kitu ni cha kwako. Sasa hatujui sisi mabwana shamba walioko Samunge ama maafisa mifugo walioko Samunge kazi zao ni nini?
Kero ya kwanza, tuna vijana wengi wenye nguvu, vijana wa kike na wa kiume. Mimi nilikuwa naomba tu ombi mkuu wa wilaya, kwa sababu kwanza kuja kwako hapa nafikiri ni kanema kama mvua inavyopita hivi, unaona. Vijana wetu wapate mikopo, alafu wahamasishwe. Wanaogopa hata kufika pale, lakini wakihamasishwa na wataalamu hapo walioko hapo, wataalamu wako, vijana watahamasika, watafanya kazi nyingi hata za kilimo, watafanya kazi za ufugaji, watafanya kazi hata ingawaje wataweza kuzalisha, watakuwa na kipato kidogo kidogo. Hata akitoa 1,000 kwa mwezi, vijana 100, jamani, si tutajenga hata choo ya hospitali.
Swala la kwanza, asante sana. Swala la kwanza, kuna wakati kero namba 1, kulikuwa na wakati wa ujio wa makamu wa rais hapa. Alituahidi kwamba kutakuwa na gawanyiko la kilomita sijui ngapi ya lami kuja huku Samunge. Ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya, mpaka leo hii hatujawahi ona kama kuna wataalamu waliokuja kupima hiyo barabara, wakati ni agizo la makamu wa rais. Jingine, mkuu wa wilaya, sisi vijana wa Samunge tumekuwa wa kujitolea kwenye nguvu kazi kwenye maeneo mbalimbali. Sasa hivi kuna maeneo ambayo yako kule ambayo ndio kuna mashamba yetu. Ndugu mkuu wa wilaya, sisi hatuna barabara ya kule ya kutolea mazao, mpaka inalazimika sisi tunatoa kule 18, inalazimika sisi tunatoa hela nyingi. Kwa mfano pale ni karibu, lakini unatoa shilingi 10,000 kusafirishiwa mzigo kutoka hapa mpaka pale hivi, kwa sababu ya kutokuwa na barabara.
Lingine tu naomba mkuu wa wilaya umetudodosa kidogo tu kwa mkurugenzi kwamba kuna magari ya ambulance yanakuja, lakini mkurugenzi, elewa katika hiki kinaitwa kituo cha afya cha Samunge ni senta ya vijiji vya kata vya tarafa ya Sale. Hivyo kulikuwa na uwezekano Samunge wakipata ile ambulance moja Inaweza kuhudumia tarafa nzima. Hivyo naomba libebe mkurugenzi kwamba hapa ni senta. Na upande wa mkurugenzi, upande wa idara ya maji ya matenki yaliyoko kule ni madogo sana. Huwa wanapovuna maji, yale maji masaa 20 yanamwagika tu, tanki linajaa maji yanavuja tu yanamwagika. Hivyo tulikuwa tunaomba kutengeneza tanki kubwa linaweza vuna yale maji kuwasambazia wananchi wa Samunge. Kwa sababu kama maji yatakuwa yanavuja tu yanamwagika, yamejaa, yamevutwa, hayanyeshi kule maeneo ya mashamba. Yakifika kwenye tanki yanamwagika tu, yamejaa kwenye tanki, kwa hiyo yanavuja. Hivyo tumeomba idara ya maji wajue watengeneze mradi mkubwa wa tanki la kuvuna maji ya kuwatosheleza wananchi wa Samunge.
Nani Msunga mbele? Ni sawa. Samunge kijiji hakuna mtendaji. Mkurugenzi.
Asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, changamoto ya mtendaji wa kata hapa tunaifahamu na hivi mtendaji wa kijiji tunaifahamu. Kama mnavyofahamu kwamba tuna vijiji vingi kwenye wilaya yetu na si vyote vina watendaji. Sasa kwa kuwa Samunge ina miradi mingi na mambo ni mengi yanayofanyika hapa ya serikali, tunaenda kuhakikisha kwamba mtendaji wa Samunge anaenda kupatikana haraka iwezekanavyo.
Kituo cha polisi hakina dirisha, inawezekana hakuna hewa. OCD.
Asante sana mwenyekiti wa kamati yetu ya ulinzi na usalama. Wakati mnajenga hiki kituo cha polisi cha Samunge, hamkuhusisha wataalamu ambao wangewapatia namna ya kujenga kituo sahihi kama jeshi la polisi linavyotaka. Mmejenga kama nyumba ya kawaida tu. Kwa hiyo sasa vile vigezo vya kuwa kwamba watumiaji, iwe mhalifu, iwe polisi mwenyewe anayehudumia pale, awe mlalamikaje, hilo swala la hewa hamkufuata vigezo na masharti ya ujengaji wa vituo vya polisi. Hivyo basi nitashauriana na kamati ya ulinzi na usalama wa eneo hili ili tutafute namna ya mwarobaini wa hiyo eneo ambalo mmejenga hicho kituo.
Jackson Msafiri, hakuna mtaalamu wa kilimo. Hata kama yupo, maana yake watu wanalima kienyeji, wanalima kilimo kisicho na tija. Mkurugenzi, mtaalamu wa kilimo hapa yuko wapi? Wa Samunge. La pili, mifugo. Hapa ni wafugaji, hakuna mtaalamu wa mifugo. Hata kama yupo huyo mtaalamu wa mifugo, akienda wanatumia gharama kubwa wao wenyewe. Mkurugenzi, la kwako, hao ni wataalamu wako, shida ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kata hii ya Samunge ina wataalamu wawili wa kilimo. Mmoja anaitwa Kimario Christopher,
Wako wapi? Wako wapi?
mwingine anaitwa Jotam Chagie. Sasa Chagie yuko kijiji cha Mgongo na Kimario yuko hapa. Sasa changamoto niliyoona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni hiyo ambayo wananchi wanasema hawafiki kwenye maeneo ya kazi. Sasa hilo mimi nalichukua moja kwa moja kwa sababu wapo na kwa sababu hawajitoshelezi kwenye kata nzima kuwa na, ambayo ina vijiji vinne, tukapata afisa kilimo kila kijiji itakuwa kidogo ni ngumu kwa sababu ni wachache. Sasa hao wachache ambao wapo, naombeni hiyo mniachie na mimi nitashughulika nayo kwamba waweze kujigawa kufanya kazi kwenye vijiji ambavyo vipo. Kwa upande wa mifugo, tunayo afisa mifugo anaitwa nani? Jackson Mtungi. Huyo ni afisa mifugo. Sasa changamoto inabaki pale kwamba mnatumia gharama kubwa kumpata yeye. Hilo naomba nilichukue kuhakikisha kwamba yeye anatakiwa awajibike kwa watu, ndio majukumu yake ya msingi ambayo yuko hapa Samunge.
Fanueli, Ahadi ya lami ya barabara ya Samunge TARURA imefikia hatua gani? Ni barabara ya TARURA.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli tuliombwa andiko juu ya huo mradi, tulifanya andiko na tukalituma kule kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, serikali kuu walituomba andiko tuweze kuandaa makisio, tulifanya hivyo na tukatuma kule. Kwa maana yake ni kwamba tumesubiri tu tuweze kujua kinachojiri ni kitu gani.
Alibeba na wataalam, tukumbushane tuweze kuelewa ikoje, kama inakwenda kwenye road board ya mkoa au lipi. Wataalamu wa TARURA naomba mtanijulisha. Lakini lingine kuna barabara ya 81 18. Haya,
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, barabara hiyo inavyoonekana ni barabara ambayo ni mpya na hatuifahamu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate muda nikaione. Kama inawezekana kufunguliwa nifungue, hamna shida.
Naam.
kuna eneo moja huku Samunge linaitwa Ahara.
Wapi? Ahara.
Ahara hakuna maji.
Ni kwa sababu hapo mtoni hapo.
Sasa hakuna maji na maji yanatakiwa.
Yaani maji hayaendi hapo kwa sababu ya hapo mtoni hapo, nadhani bomba litakuwa lina shida hapo.
Shida ni nini?
Shida ile bomba limezolewa na mafuriko.
Linatengenezwa lini?
Ndio ile nilivyokuambia kwamba magereza wataanza kufanya kazi chini sasa, tusipate na changamoto kama hizo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli shule ya Samunge ni ya muda mrefu sana na majengo yake yamechoka, lakini ukarabati wa ile shule inahitaji fedha nyingi sana kwa sababu majengo yale ni mengi. Kwa hiyo kitu ambacho tumeamua kufanya katika mwaka wa fedha 23/24 huu unaoendelea, tuna shilingi milioni 20 kwa ajili ya kujenga darasa, kwa sababu ukarabati unahitaji fedha nyingi. Kwa hiyo tutajenga darasa kwa milioni 20 pale. Lakini pia kwenye mfuko wa jimbo, kwa taarifa ambayo nimepata kwa katibu wa mfuko wa jimbo na yuko hapa, kwamba mtendaji aandike barua ili kupata fedha kwa ajili ya kukarabati.
Wao wasipomsapoti Mheshimiwa Rais na serikali ya Chama cha Mapinduzi tutawashangaa.
Mmesikia wananchi? Haya, jibuni hayo kwa makofi mengi ili daktari hapa asikie na Mheshimiwa Rais asikie moja kwa moja. Unasikia, hii ni Dr. Samia Suluhu Hassan na wananchi wanampigia makofi kwa kuleta hiyo sekta ya halo. Umeyasikia hayo makofi daktari?
Nasikia na mimi nitakuja kutembelea hiyo miradi iliyoko huko.
Karibu sana, tunakukaribisha mno.
Yaani hiyo kabla ya Christmas nikuhakikishie watu hizo gari ziko hapo.
Aya, tunashukuru sana daktari. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais. Gari ziko wapi? Mimi nilisema zinakuja ngapi? Zinakuja ngapi kwa hiyo kwa sasa hivi? Jamani, siri ya mtungi haijuae nani? Aya, ndugu wananchi, tumekuja ndio maana tunataka tuwahabarishe, tuwaonyeshe ni namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anavyofanya kazi katika nchi hii. Kuna watu ambao wakati mwingine wanapotosha. Kuna watu wakati mwingine wanataka watukatishe tamaa, hata viongozi. Tunasema haturudi nyuma, tunamsapoti rais mpaka jasho la mwisho. Tutamsapoti rais mpaka jasho la mwisho, kwa sababu anayoyafanya ni makubwa na ni mazito, na tunasema rais asikate tamaa, wasaidizi wake, kazi itafanyika huku ground na kazi itakwenda. Haya, mimi nimemaliza maswali yenu, labda nizungumze ya kwangu.